Naam, asante sana. Karibu tena na taarifa ambayo kwa sasa imeendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msiba ambao umeweza kutokea jioni hii ya leo. Msiba mzito ambao umeweza kumpata mwanafamilia wa Wasafi FM Gerald Hando ameweza kufiwa na mke wake, na taarifa hizi ameweza kuzithibitisha kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kuweza kushare posti ya mke wake na akiwa ameandika ujumbe mzito wa maneno ameweza kutokwa na mke wake huyo kipenzi ambaye ameweza kututoka jioni hii ya leo. Na taarifa hizi Gerald Hando yeye mwenyewe ameweza kuidhibitisha kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa tayari wana ndugu, wana familia, marafiki wameanza kufika hapo nyumbani kwa mtangazaji huyo wa Wasafi FM Gerald Hando kwenda kumpa pole, akiwemo mkurugenzi wa Wasafi Media Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz ameweza kuonekana jioni hii ya leo akiwa hapo. Alikwenda hapo kwa ajili ya kwenda kutoa salamu za pole kwa mfanyakazi wake huyo Gerald Hando baada ya kuweza kutokwa na mke wake. Na watu ni wengi sana wameanza kwenda hapo, marafiki, ndugu wa karibu wameanza kufika hapo kwa ajili ya kwenda kuomboleza msiba, na msiba huu umetokea jioni hii ya leo na tayari wanafamilia wote wa Wasafi FM, Wasafi TV wameanza kuwasili hapo kwa ajili ya kwenda kutoa salamu za pole, kwenda kuungana na mfanyakazi mwenzao huyu Gerald Hando kwenda kumpa pole. Na ikumbuke kwamba Mama Dangote na yeye ameweza kufika hapo kwa sababu pia na yeye lazima aende. Pia Zuchu lazima aende na yeye pia ameweza kufika hapo wakiwa huko upande mwingine kwa ajili ya kuanza maombolezo kwa msiba huu mzito ambao umeweza kutokea jioni hii ya leo, Gerald Hando kuweza kufiwa na mke wake kipenzi na kuweza kuzitoa hizo taarifa muda mfupi tu uliopita kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba kwa masikitiko makubwa anahuzunika kutokwa na mke wake huyo kipenzi ambaye aliweza kumshare katika akaunti yake ya Instagram. Sasa tayari mkurugenzi huyu wa Wasafi Media ambaye Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz ameshawasili hapo nyumbani kwa Gerald Hando. Tayari amefika hapo kwa ajili ya kwenda kumpa pole. Pia na watu mbalimbali wameweza kuwasili hapo akiwemo mkurugenzi wa EFM ambaye anafahamika kwa jina la Majizo, na yeye pia ameweza kuhusika kufika hapo kwa ajili ya kumpa pole mfanyakazi wake huyu wa zamani Gerald Hando. Kabla hajahamia Wasafi FM alikuwa akifanya kazi EFM katika redio ya Majizo. Sasa Majizo na yeye ameweza kuwasili hapo muda mfupi uliopita na wameweza kukutana na Diamond Platnumz. Kati ya Diamond Platnumz pamoja na Majizo wote wameweza kukutana hapo nyumbani kwa Gerald Hando kwenda kumpa pole ya msiba na wameweza kuonekana wakiwa pamoja wakiwa katika hali ya majonzi wakiendelea kumfariji mfanyakazi wao huyo Gerald Hando hapo nyumbani kwake. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza kuhusiana na msiba mzito ambao umeweza kutokea jioni hii ya leo, msiba wa mtangazaji wa Wasafi FM Gerald Hando kuweza kutokwa na mke wake kipenzi, yani kufiwa na mke wake huyo jioni hii ya leo. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku, hatushindi na jambo, tunakuletea habari zote ambazo zinatrend huko katika mitandao ya kijamii. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana.